Kutokana na ukweli kwamba tatizo la ajira kwa vijana si kwa mkoa wa Dar es Salaam tu, bali ni kwa nchi nzima. Kutokana na hilo, Airtel Fursa haikuwa na budi kuweza kutembelea mikoa karibia yote ya Tanzania, na Arusha ikiwa ni moja ya mikoa ambayo Airtel ilinyoosha mkono wake ili kusaidia maisha ya vijana wajasiriamali katika mkoa huo. Godlisten alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao walibahatika kusaidiwa na Airtel Fursa. Yeye ni mchomeleaji wa vyuma. Aliamua kujikita katika shughuli hizo baada ya kushindwa kuendelea na masomo.
Babangu akaamua kunitafutia kazi, akanitafutia kwa mafundi wa welding huko huko kijijini. Mimi nilikuwa natamani tu kujiajiri mwenyewe kama hapa nilipofikia. Nilipokuwa nikifanya kazi Steel Center, ndipo nilipoanza kukaa na kuanza kujikusanya. Nikadundukuriza hela kidogo kidogo, nikaamua kununua mashine yangu mpaka nilipoamua kuja kujiajiri mwenyewe.
Na je, ana changamoto gani katika biashara yake?
Ni ugumu na upata labda kutokana huku ni mbali, chuma huwa tunaenda kuzichukulia Moshono. Na ugumu mwingine ni ugumu wa vitendea kazi.
Ni ujasiri na jicho linaloona mbali ndilo lilomfanya aweze kuhimili changamoto mbalimbali katika shughuli zake. Baada ya jopo la washauri wetu kumsikiliza na kutazama hadithi yake, walikuwa na haya ya kusema.
Elimu sio lazima uende darasani. Elimu ziko za aina nyingi. Yeye kaamua kuchagua elimu ambayo tunasema ya mfumo usiokuwa rasmi, lakini pia anapata elimu, lakini pia anajipatia kipato. Ni kwamba yeye kwenda tu kujiunga na watu waliokwisha anza kuchukua hatua, kwa kweli imekuwa ni kitendo ambacho ni kizuri sana, ambacho nadhani vijana wengi tunaweza tukajifunza.
Nimesikia alivyokuwa anaongea kuhusu biashara yake kwamba inakuja kwa msimu, sio kwamba utategemea kila siku unayo. Lakini nadhani iko kitu pia ni issue ya mtazamo, kwa sababu tusiwe sasa hivi Tanzania sio tu soko ambalo tunasubiri sijui ajira ya serikali. Tuko kwenye ushindani. Kwa hiyo kuna watu wengi wako mtaani wanatafuta, kuna wageni wako Tanzania wanatafuta. Mtaani tunakutana tuliosoma kidogo, tuliosoma kati, tuliosoma sana, wenye fani wa uzoefu mdogo, uzoefu wa kati, mzoefu mkubwa. Kwa hiyo inabidi utafute kujitofautisha. Ni ushauri wangu ambao nimeona ndio tumemchagua Godlisten, mimi naona ni kifaa. Huyu kijana ni kifaa.
Hayo ndio waliokuwa nayo washauri wetu. Lakini je, Airtel walikuwa na lipi la kusema kuhusiana na kijana huyu?
Sisi kama Airtel Fursa, baada ya kumuona Godlisten, tukamwalika kwenye warsha, tukamfanyia matengenezo ya ile sehemu yake ambayo alikuwa anafanyia uchomeleaji. Tunaenda mbele zaidi kwa kumwezesha kwa vitendea kazi, mashine mbalimbali ambazo zitamfanya yeye sasa atengeneze bidhaa ambazo zina kiwango cha hali ya juu. Na ukiangalia katika mazingira ya pale anapoishi, kiukweli masoko tayari yapo. Kwa hiyo tutampatia vitendea kazi na mafunzo aliyopata pamoja na ufuatiliaji wa mara kwa mara, tunaamini kabisa Godlisten atakuwa na atasaidia wengine.
Airtel iliona ni vyema kwa mjasiriamali wake kupewa vitendea kazi kama jenereta, kompresa na vinginevyo.
Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo vilikuwa changamoto kwako ndivyo tunavishughulikia leo. Kwa hiyo tunakupongeza sana.
Ilikuwa ni wakati wa furaha kwa ndugu na jamaa wa Godlisten.
Nashukuru sana Airtel kwa msaada walionipa. Maana nilikuwa napata changamoto kama nyingi, kama mashine nilikuwa natumia mashine moja, sasa hivi nimepata ya pili. Grinder nilikuwa nimekodisha, sasa hivi nimepata ya kwangu. Pia sasa hivi hata kazi naweza nikazifanya hata pale mahali umeme utakapokuwa haumna, naweza nikatumia generator nikafanya kazi zangu zikaenda vizuri. Naishukuru sana Airtel.
Mimi najisikia furaha kwenye moyo wangu kwa sababu Airtel Fursa kumwezesha Godlisten, tayari na mimi napata changamoto na bado anaweza kuniwezesha kwa kupitia hivi vifaa alizowezeshwa na Airtel, kwa sababu hata mimi na upungufu wa vifaa, grinder sina, compressor sina. Kwa hiyo nahisi tutasaidiana zaidi na zaidi.